Naenda mwimbaji wa neno, karibisha neno 168. Nina ushirika na furaha kubwa nikitegemea Bwana Yesu. Nina ushirika na furaha kubwa nikimtegemea Bwana Yesu, wingi wa uweri kwa waaminio na starehe mikononi mwa akera era kwa Yesu na amani ra era na starehe mikononi mwa akera era kwa Yesu na manera era na starehe mikononi mwa woga woga na huzuni natoka kwangu nikitegemea Bwana Yesu, ninafarijiwa siku zote naye na starehe mikononi mwa akera ira ira kwa Yesu na amani ra era na starehe mikononi mwake. Tusimame tusome neno. Tunafungua Biblia Takatifu sura kitabu cha Mathayo sura ya 5 31 hadi 32. Kwa utukufu wa jina Yesu Kristo tunasoma. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe, isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi. Na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Amen. Tunaomba. Tunakushukuru Baba yetu Yesu Kristo, Mungu mkuu na muweza, Mfalme muumba mbingu na nchi, kwa kutukaribisha tena mbele ya meza yako takatifu kwa ajili ya kumega mkate. Asante Yesu, nahitaji Yesu Kristo ukaweze kuwa pamoja na sisi, ukabariki usomi wa neno Bwana na masikio yetu ambayo tutakayokwenda kusikia neno lako. Kwa jina Yesu Kristo tukiweka yote mikononi mwako, chini ya damu tukiomba hivyo. Amen. Asubuhi ya leo nawasalimieni na kuwakaribisheni tena kwa mara nyingine katika jina Yesu Kristo. Tunashukuru Yesu kutuamsha kwa neema yake, amependa iwe hivyo leo. Jambo la kumshukuru kila wakati tutamshukuru kwa sababu anastahili.
Tunaendelea na somo yetu ya hizo point ya ndoa na talaka au sahihi au kurekebisha mambo ambayo labda tuliyanena ambayo hatukuyaona vizuri au mengine tulirukaruka, tunairudilia. Branham anasema kwamba jumbe fulani ama somo fulani usipoielewa, chukua kanda uicheze, uirudilie mara kwa mara. Ukiwa na jumbe rudilia tena kuisoma. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa lengo ya kuweza kuelewa kila ambacho Mungu alitaka kukisema kupitia mtumishi wake. Nafikiri ndoa na talaka kila wakati inakuaga ni gumzo, chambo cha Watanzania, yaani inakuaga ni mfupa, inakuaga ni kelele, inakuaga ni mfupa, ni shida, ni somo kubwa ngumu ambalo linachanganya wahudumu wengi, na ndio maana unakuta huko makusanyiko ambayo depu yaanze, yawezekana kuna ambayo haijawahi kufundisha ndoa na talaka. Unasikia vizuri? Kuna mengine mie depuis nilibatizwa sikusikiaga somo ya uzao wa nyoka. Uliwahi kuisikia? Uliwahi waliona waliwahi kufundisha uzao wa nyoka? Eti leo tutajifunza uzao wa nyoka? Ni ngumu. Kwa sababu kwa akili yetu na jinsi tumesoma soma na kufunzwa, tunajua tu kwamba uzao wa nyoka ni Eva wakati alizini na nyoka, basi ile tunda ambayo alikula ilikuwa ya uzinzi, wakala ndio ikaleta mauti, vikaishia pale. Si ni kweli? Ndio mingi wanajua. Sio kweli? Ba mingi ndio wanajua. Hakuna explication zaidi ya hicho. Atakwambia uzao wa nyoka ilikuwa adultery, ilikuwa ni uzinzi, na ndio nabii anavyosema kwenye ujumbe wa uzao wa nyoka. Lakini kuingia en profondeur, kuielezea kwa umakini ilikuwaje, hakuna. Depuis hadi gisi niko hapo, sikuwahi kuona mwenye anaifundisha. Ni ngumu. Unafikiri hivi hakuna madhehebu wanaojua kama Eva na nyoka walizini? Wapo. Unasikia vizuri? Kipindi kile tulipojifunza hii somo, nilikuonyesha hapa watu ambao waliwahi kufundisha habari za uzao wa nyoka kabla Branham hajazaliwa. Wakasema kwamba Eva alizini na nani? Na nyoka. Lakini Branham alivyokuja kusema, alisema ni vile. Nasikia vizuri eh? Uzao wa nyoka sio kila mtu ambaye anaweza akaufundisha. Ndio nakwambia tangu yani kuanzia leo ujue uzao wa nyoka sio kila mtu ambaye anaweza simama na kaielezea hivi. Iko compliqué. Sawa? Kwa sababu mko maswali, mko mambo ambayo Branham anayapindisha pindisha hivi. Kuna mara anasema Eva alinyanguka na nani? Na nyoka. Unasikia vizuri? Eske aliposema hivyo, aliposema Eva alianguka na nyoka, sehemu nyingine anasema alianguka na nani? Na shetani. Anasema wanadamu ambao wanazaliwa hapo ni muungano kati ya shetani na Eva. Branham ndo anasema. Tunasikia vizuri? Nielezee hiyo sasa ni aje? Watu nigusia hapo, sikie nabii anavyosema. Ndio nataka nikwambie kwamba hiyo somo haiko ya mchezo ya ndoa na ya uzao wa nyoka. Na ndio maana miaka na miaka hatuipati mafundisho kwa sababu ni ngumu. Ni ngumu. Lakini kwa msaada wa Mungu ametufunulia naye tukaelewa, haina shida. Mungu anapanaga Kwa yule ambaye anampenda, akipenda akufunulie hiki anakufunulia, mwingine anaacha. Ni kutaka kwa Mungu. Hapa nabii anasema hivi kwenye, nisoma hapa kwa haraka haraka, neno lile lililonenwa ndio mbegu ya la parole parlée la semence originelle. Ngoja nichukue kwa hii kwa haraka haraka nichukue hii. Nabii anasema hivi la parole par la semence originelle. Branham anasema hivi aya ya 84. Nabii anasema hivi 84, 84, la parole parlée la semence originelle. Jeffersonville ni 88, 84 plutôt. 84. Kwa Kiswahili 76, neno lililo neno ndio mbegu ya asili.
Tarehe 18 mwezi wa 3 62. Nabii anasema hivi 76. Lakini kila mtu aizuru kama yeye ni papa, si papa wa Roma, aizuru yeye ni papa, aizuru kama yeye ni papa, kasisi, askofu, chochote alicho yeye ufa kwa sababu yeye ni chotara. Hiyo ni kweli kabisa. Nasikia alizaliwa kati ya shetani na Hawa. Alizaliwa kati ya
Shetani na Hawa.
Nao wanaitwa vyovyote mtakavyo. Ilikuwa ni shetani na Hawa. Neno la asili alikuwa na uhusiano wowote nayo. Neno la asili lilikuwa uzima, alikuwa amelichanganya nalo likaleta mauti. Nasikia nabii huyu. Yaani watu wote ambao wanazaliwa hapa ni muungano kati ya shetani na nani? Na Hawa. Kwa hiyo baba yetu ni shetani, eh? Ndio muungano ambao ulifanyika mshamba la Edeni kati ya shetani na nani?
Na Hawa.
Uzao wa nyoka. Unasikia nabii huko? Si ndio citation hii? Branham, frère, tusomee kenye Branham alisema. Si ndio hiki? Eh? Na yeye alisema hata uwe nani, uwe papa wa Roma, kardinali, askofu, vyovyote ulivyo, wewe ulizaliwa kwa muungano wa shetani na nani? Na Hawa. Wewe mwenye unajua kuchanganua sasa. Na kwambia uzao wa nyoka hii, miaka na miaka batafanya. Mnaweza mkafanya na msipate kufundishwa. Ni ngumu. Watu waiwai leo tusikawie. Leo jana tuliona habari za Mathayo sura ya 5. Nafikiri inaeleweka vizuri. Branham alituambia kwamba habari za uasherati ndio inaosababisha mwanaume aoe mwanamke mwingine. Si ni kweli eh? Lakini mwanamke hawezi kuolewa tena. Branham akatuambia yeye hawezi kuolewa tena, yeye mwanamke, kwa sababu iko na naziri ambayo inamfunga katika maisha yake yote na ambayo inasababisha yeye asiolewe tena. Branham anasema hivi, sasa yule mwanaume ambaye atakayemfukuza mke wake kwa sababu ya uasherati, yule mwanamke akifukuzwa kule anakokwenda asiolewe tena. Nasikia vizuri? Asiolewe tena. Akae hivyo bila kuolewa, lakini huku mwanaume anaruhusiwa kuoa. Akioa tena hawezi kuoa ama hapaswi kuoa mke wa mtu mwingine. Anapaswa aoe tena nani? Bikira. Tunasikia vizuri? Point ya kwanza hiyo. Yaani ni siko pointi mbili ama tuseme point moja A na B. Kuko kiroho na kimwili. B yake inasema hivi: mwanaume akifukuza mwanamke bila sababu ya uasherati, tangu leo mie nasema wewe hauko mke wangu, ninaisha. Sawa eh? Wewe ukienda kule ukiolewa, Branham kwa sababu alisema hivi, wewe kimie nikikufukuza bila sababu ya uasherati, kule wewe ni lazima utafanya nini? Utaolewa?
Olewa.
We takuchapa. Eti ataolewa tena. Sasa mie nikikufukuza ama tukiandikiana talaka bila sababu ya uasherati, wewe ukiolewa kule, ile dhambi ambayo unaenda kuifanya kwa kuolewa na mwanaume mwingine inakuwa juu yangu. Tunasikia vizuri eh? Kwa sababu kule huwa hautavumilia bila kuolewa, utaolewa. Lakini nikikufukuza kwa sababu ya uasherati, wewe umefungwa na mie kwa sababu ya naziri.
Lakini hautaolewa, lakini mie nitaoa kwa sababu niko na kigezo cha neno ambacho kinanipa uhuru wa kuoa tena, kwa sababu pale kulipitia nini? Uasherati ambao haukusemwa mapema. Wasikia vizuri? Branham akaingia mukiroho akasema ndivyo ilivyo Kristo na nani? Na kanisa. Ndoko tunaenda ingia leo. Tusikie vizuri. Sawa? 228. Au tukisoma hapa yote ni sawa tu. Hivyo ndivyo inavyosema Biblia hasa. 227 huko mwisho mwishoni, amfanya mwanamke. Haikunenwa zidi ya mwanamume kuoa tena, bali mwanamke. Kwa nini? Kristo katika mfano. Tukasema kwamba hii Mathayo sura ya 5 hii tena iko mkiroho, Branham ndo anasema ni Kristo katika mfano. Eske wakati ulijifunza ndoa na talaka tuligusia hii? Unaona gisi inakuaga huko. Tulipita juu juu tu. Kumbe Mathayo sura ya 5:31 pia inahusu kiroho, inahusu Yesu na kanisa. Sawa? Haiko tu ya mwanaume na mwanamke. Haiko mie, Branham ndo anasema. Kwa nini? Kristo katika mfano, Kristo mmoja akiwa na wanawake wengi. Kristo mmoja akiwa na epuzi. Si ni kweli? Kuanzia nyakati saba za kanisa, si wengi hivyo? Wengi. Hawa wote kuanzia Efeso hadi Laodikia ni wake zake. Ni bibi harusi wa nani? Wa Kristo. Lakini yeye ni mmoja. Sasa wale ambao walianza Efeso akawaoa akawachumbia, wale wenye walibakia tu na wakati ule wa Efeso, kumbe ishakuwa wakati mwingine, akawaacha wale ambao waliingia kwenye Unikolai na kadhalika, wakatoka wakaacha neno, akaingia na Smirna. Unasikia vizuri? Tuko tunaelewa. Hii ni poligamia ambayo inaruhusiwa message ya Mathayo sura ya 5. Frere anaweza akaongeza mwanamke mwingine. Unasikia vizuri? Hii kuongeza sio kwamba iko na mmoja ambaye alioa kisahihi eti aongeze wa pili. Haiko ya vile. Ni kuoa mwanamke mwingine kwa sababu ya uasherati ambao ulipitika kwa mke wake wa nani? Wa kwanza ambaye hakukuwa wazi. Unasikia vizuri? Ndio nabii anasema eti ni Kristo katika mfano. Kristo mmoja na wanawake we. Huyu frere mwenye ataoa hata kama anaruhusiwa na neno, teze iko nani?
Poligami.
Iko polygame divorce. Unasikia vizuri? Iko polygame divorce lakini anaruhusiwa na neno. Si ni kweli? Yule mwenye anamfukuza hataolewa kwa sababu ya nini? Si kwa sababu iko na naziri naye. Na naziri si ndo ndoa. Sawa? Kinachomfanya yeye aachane naye ni kwa sababu ya ile uasherati. Hiyo naziri yao haikuwa ya bongo. Unasikia vizuri? Tunaelewa?
Elewa.
Kwa sababu kama ingekuwa ni naziri ya bongo, yule dada anapaswa kuolewa tena. Si ni kweli? Kinachosababisha mwanamke tena aolewa ni kama kuko naziri ya bongo, kuko naziri ya kweli na ya bongo. Ndio nabii anavyosema. Tuko pamoja? Kwa hiyo kinachomfanya yule dada asiolewe tena ni naziri ambaye aliweka na frere, hata kama alijikuta kwamba iko na tatizo ya uasherati. Kilichosababisha yeye afukuzwe ni uasherati, sio naziri. Ndio maana yeye anafungashwa pale. Unasikia vizuri? Angalia, imesema kwamba mwanamume hawezi kuoa tena ila bikira tu. Mwanamume anaweza kuoa tena. Yeye anaweza kuoa tena kama ni bikira, bali hawezi kuoa mke wa mtu mwingine. La hasha. Na kama yeye akioa mwanamke aliyetalikiwa, anaishi katika uzinzi. Sijali yeye ni nani. Frere hata kama aisharuhusiwa kuoa, na alifukuzwa umoja kwa sababu ya uasherati, akienda kuoa mwanamke wa mwingine ni mzinzi. Nasikia vizuri? Akioa ambaye haiko bikira ni mzee. Tuko tunaelewa?
Kwa sababu anaenda oa ambaye haiko bikira, aliambiliwa tu anaruhusiwa kuoa mwingine ambaye ni nani? Ni bikira. Sasa yeye anaenda kuoa tena ambaye haiko bikira, ni mzinzi, kwa sababu yule ambaye ameshaanguka uasherati alianguka na mume wake wa zamani, hata kama alikuwa muupagani, yule ndo mume wake. Nasikia vizuri. Tuko tunaelewa? Na ndio maana nabii anakuambia kabla ya kuweka naziri mfanye nini? Muombane misamaha. Ukishaomba msamaha kama uliwahi kufanya hivyo muupagani, ulikuwa hujui, ndo unasamehewa. Tunasikia vizuri? Ndo unakuwa mke halali wa ule frere mwenye atakuoa. Ndo Branham alisema kwamba atakuoa, utahesabiwa hautahesabiwa haki kwa ile tendo, lakini unasamehewa lile tendo la uasherati. Unasema
Akikusamea ndo utakuwa mke wa mtu. Akishakusamea ndo utakuwa mke wa mtu.
Hautakuwa mke wa yule ambaye mwenye alikuchafua muhusita, mwenye ulikuwa kabla hujaamini ujumbe. Yani unasamehewa sasa, unapata msamaha wa ile kosa ambayo ulifanya kupitia msamaha ambao frere anakukubali, ndo anasema mwinywe invisible. Lakini kwa ile tendo hautahesabiwa haki kwa sababu haikuwa inatakiwa wewe uanguke na yule mwanaume. Na ndio maana unakuta kila wakati wachungaji walikuwa wanalalamika, wadada wajichunge, wasijichafue, kwa sababu wanajua kwamba hii ni wewe ukienda na mpagani, yule ndo mume wako. Akiharibisha maisha yako kule, yani yule ndo mume wako vile. Unasikia vizuri? Sasa kuko wengi ambao waliamini ujumbe walikuja huku waisha chafuka na Laodikia. Sasa ikifikia wakati wa kuolewa, yeye dada hapaswi kuficha maisha yake ya pasi, lakini kwa frera hapaswi kusema. Unasikia vizuri? Hii nyingine ya kurekebisha hii. Frere, na wewe unatakiwa useme, utengeneze, hakuna hata andiko hata hii. Tunasikia vizuri? Hakuna andiko hata hii ya nabii ambayo inasema kwamba frere na yeye atengeneze maisha yake ya pasi, haiko hata hii. Narudilia tena, hakuna andiko hata hii ya nabii hata hii inayosema kwamba frere na yeye anapaswa atubu kwa frere, na yeye ndo anakuwa hapana, anaanza omba, dada na mimi nisamehe, wakati sijajua ujumbe nilianguka na dada fulani, mwanamke fulani, kuna umoya hivi, nilikutaka iko hivi, nikamharibisha, ikafanya hivi na vile, Mungu anisamehe na wewe unisamehe. Haiko neno. Tunasikia vizuri? Niambie, wakati Yesu alikuja kukuokoa, alikuomba msamaha?
Hapana.
Hiyo andiko haipo, tunavuta hiyo. Tunasikia vizuri? Frere anaweza akaambia dada, kama uliwahi kuweka naziri mupagani ama kama uliwahi kuoa. Tunasikia vizuri? Lakini vya kutubu eti kwa sababu alianguka na mwanamke kule, haiko neno. Na hapo na ingine ambayo iko pale swate ya magonjwa. Tunasikia vizuri? Mie nakuaga na ugonjwa wa kitu fulani. Frere anatakiwa, kila mtu anatakiwa awe wazi kwa mwenzake. Ndio vitu ambavyo labda vinaweza fanyika, lakini vya kutubu eti kwa sababu alianguka na binti kule, sio neno. Unasikia vizuri? Mwenye anakuaga na tubu maisha yake ya zamani kwa kuchafuka ni mwanamke. Branham anaingiza hata mkiroho. Tunavuta hiyo mafundisho ya zamani ya bongo inaenda na namai ya Onondaga, si hatuko Kaga, ni Onondaga sasa. Sawa? Tuko pamoja? Ndo Branham huyu. Na ndio maana nakwambia tunarudilia rudilia mara tusipoelewa tunarudilia rudilia tu. Mwanaume ataoa nani? Bikira tu, yule ambaye atakayefukuza. Na kama yeye akioa mwanamke aliyetalikiwa anaishi katika uzinzi, sijali yeye ni nani. Biblia ilisema mtu akimuoa yule aliyeachwa anaishi katika uzinzi. Haya basi, Sio hao waliotalikiwa. Nasikia Branham anavyomalizia huko. Wanaoishi katika uzinzi sio wale ambao waliotalikiwa. Tunaelewa? Mwanaume anaweza akasababisha mwanamke yule au aitwe mzinzi kama alimfukuza bila sababu ya uasherati. Tunasikia vizuri? Yule mwanamke anakuwa na ile zambi ya uzinzi, ile zambi inaenda kwa nani? Kwa mme wake ambaye alimfukuza bila sababu ya uasherati. Tunasikia vizuri? Tuko pamoja? Lakini akifukuzwa kwa sababu ya uasherati, kula akiolewa, mwenye anaitwa mzinzi haiko ule frere ni yule dada na yule mwanaume ambaye amemuoa tena. Ndio ni mzinzi kwa sababu alioa mke wa ba.
Watu.
Ndio maana Yesu alisema na yule mwenye atakayeoa aliyeachwa afanya nini? Azini. Tuko pamoja? Tunaingia sasa wa Korinto wa kwanza sasa. Angalia hilo la asili kule nyuma, nyuma kule tangu mwanzo. Sasa kuoa tena. Sasa angalia, mwanamume anaweza bado akingani mwile wazo ya Mathayo 5 kwamba mwanaume anaweza kuoa tena, lakini mwanamke hapa
Hapaswi.
Huyu mwanaume sio yule ambaye alioa kiusahihi kineno, hapana. Eti tena aongeze mwingine, eti mie nikiachana na weye eti niowe mwingine, haiko mwiyo sanse hapa. Unasikia vizuri? Sie tukiachana inabidi kuwe watu wa kutushauria ili tufanye nini, turudiliane tena, kama vile wandugu Packet na dada Packet kipindi cha nabii ambao walikuwa wamedivorce, lakini Mungu akawasaidia tena wakarudiliana. Tuko pamoja? Nabii anasema kuoa tena. Sasa angalia, mwanamume anaweza, bali mwanamke hawezi, kama Daudi, kama Sulemani, kama mwendeleo wa Biblia nzima. Sasa vile vile kama Daudi na wengineo. Tunasikia vizuri? Kama Daudi na nani?
Na wengineo.
Walikuwa wanazuiliwa kuoa tena,
Hapana.
Lakini ilikuwa mwali ya mapenzi ya kuruhusi,
Kuruhusi.
Kwa sababu ukisoma kwenye vitabu vya kumbukumbu inasema kulikuwa masababu ambayo ilikuwa inatolewa kwa wafalme kutoku kuoa wanawake wengi, vitu ambavyo vilikuwa vinaangusha wafalme wasiendelee kufanya nini? Kuoa wanawake wengi. Vipo kwenye Kumbukumbu la Torati. Unasikia vizuri? Kwani nitoe moja hapo. Sikia nabii anavyosema. Demonology. Milki ya kidini, elimu juu ya pepo, milki ya kidini. Sijui kama nitaipata hapa. Ngoja nitafute hapa.
Tunaona hapa nabii anasema hivi, ngoja nipaone hapa. Aya ya 201. Mimi nilikuwa naweka 101. Miliki ya kidini. Tunaona kama hapo nabii anapoongelea habari za Daudi, hapa nabii anasema hivi. Yeye alisema 201, elimu juu ya pepo, miliki ya kidini, tarehe 9 mwezi wa 6 53. Yeye alisema katika kipindi cha wakati huo, kwa kuwa alikuwa na andiko moja katika Biblia ambalo angeliweza kusimamia. Kwa kuwa Daudi mtu aliyerudi nyuma baadaye, lakini alikuwa ameokoka. Unasikia vizuri?
Mm.
Mtu anaweza akawa ameanguka, lakini haimaanishi kama ndo kupotea. Kuanguka sio kupotea. Unasikia vizuri?
Mm.
Kukosea yamaanisha kama ndo unapotea. Hapana. Tunaona Daudi mambo mengi ambayo aliyafanya ya kinyume ya lakini hakupotea.
Mm.
Mtu aliyerudi nyuma baadaye, lakini alikuwa ameokoka. Lakini akiwa ni nabii chini ya upako wa Mungu alisema, sitakuachia kuzimu nafsi yake, wala sitamtoa mtakatifu wangu aone uharibifu. Unasikia?
Mm.
Yaani hao watu walikuwa watu ambao wamerudi nyuma. Na ndio maana hata Sulemani naye ambaye ilisababisha huku masharti, tutakuja kuingilia vizuri katikati ya wiki tukikumbuka haya yote. Kwa nini Bethlehemu ndogo? Kwa nini Bethlehemu? Bethlehemu ndogo. Pourquoi la petite Bethlehem? Bethlehem ndogo, nabii anasema hivi. Haya yote ni maandiko ambayo tutakuja kuchanganua vizuri, ambayo nabii aliongelea pale, lakini uangalie matatizo ambayo alikuwa nayo. Sasa kama tu vile Isaka alivyokuwa katika mkondo wa mbegu vinginevyo, ni ya tarehe 14 mwezi wa 12 63. Sasa angalia hili, tunaona basi kwamba Daudi alikuwa na ahadi hii ya mwana. Sasa alikuwa na ahadi ya kupata mtoto, eh?
Mm.
Sasa tunaona jinsi ambavyo hilo linaambatana tena na Israeli. Ni mfano wa Israeli. Wakati Israeli dot ama Ibrahimu aliahidiwa kwamba mzao wake, kile kingekuwa kwamba kutokana na mzao wake atakuja huyo mkombozi, huyo mwokozi mkuu, naye atakuwa baba wa mataifa, mzao wake wa kimwili bila shaka. Sawa?
Mm.
Alikuwa ni Isaka, naye alishindwa, lakini uzao wake wa kiroho kwa imani aliyokuwa nayo alikuja Kristo ambaye aliingiza mataifa yote. Vema. Sasa jambo lile lile limefananishwa hapa tena. Mzao wa Daudi wa kimwili alikuwa ni Sulemani. Unasikia?
Mm.
Naye alirudi nyuma, aliretrograde, yani Sulemani. Kwa sababu gani? Naye alirudi nyuma tu kama yule mzao mwingine wa Ibrahimu alivyofanya. Alirudi nyuma, aliretrograde nani? Sulemani. Kwa sababu gani? Sikia. Ndivyo na Sulemani alivyorudi nyuma. Alichukua wanawake wengi sana, na muda si muda, mwajua, walitoa roho yake kwa Mungu. Unasikia vizuri?
Mm.
Walitoa roho ya Sulemani kwa nani?
Mungu.
Wanani hao? Wanawake. Kwa hiyo hii kuoa kwa Daudi na kwa Sulemani kulikuwa kinyume ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Unasikia vizuri?
Mm.
Ambayo nabii anasema kama vile wakina Daudi walikuwa wakioaoa tena na nini na nini wa Sulemani, Ilikuwa mkaa ya wapi ya nini? Ya kuwa kinyume na neno. Na ndio wenye walifikisha, walisababisha Sulemani aende kuwa mpagani, awe mwabudu sanamu, idolatre. Unasikia Branham anavyosema. Daudi naye alirudi kwa sababu ya wanani? Ya wanawake. Tunasikia vizuri? Sulemani naye vivyo hivyo. Tuko pamoja?
Amen.
Hatukuingilia sana. Kama Daudi, kama Sulemani, kama muendeleo wa Biblia nzima, sasa vile vile kama Daudi na wengineo. Sasa tunaona katika Wakorinto wa kwanza sura ya 7, sura ya 7 mstari wa 10. Angalia, Paulo anaamuru mke ambaye, ndio tulisoma juzi, mke ambaye anamtaliki nani? Mke ambaye anamtaliki mumewe akae peke yake au akapatanishwe, sio kuolewa tena. Ndio ile Paulo alisema, ili nawaambieni, sio mimi ila Bwana. Dada ambaye iko na mke wake asiache, dada ambaye iko na mume wake asiache mume wake. Kama na wameachana, kuwe watu wa kuwasaidia, kuwashauria ili warudiliane. Lakini wakiachana, dada asiolewe tena, akae hivyo bila kuolewa na mwanaume mwingine. Ndio hapa Branham anasema Paulo anaamuru mke ambaye anamtaliki mumewe akae peke yake au akapatanishwa, sio kuolewa tena. Sawa? Yampasa yeye abaki peke yake au apatanishwe tena na mumewe. Hawezi kuolewa tena, lazima abaki peke yake. Lakini angalia, hakunena kuhusu mwanaume. Tunasikia vizuri? Hii andiko ya kuoa kwa mara nyingine tena, hii andiko haihusu mwanaume. Tunasikia vizuri? Ukisoma hata mubibilia, isipokuwa ukienda soma sasa 11 ndio inasema kwamba na mume asiache mkewe. Lakini hii Wakorinto wa kwanza 7 na mstari wa 10 ambao nabii amechukua haiongelei mwanaume kuoa. Tunasikia vizuri? Inaongelea tu mwanamke kutokuolewa tena. Sawa? Hawezi kuolewa tena, lazima abaki peke yake. Lakini angalia, hakunena kuhusu mwanamume. Unaona, huwezi kulifanya neno linene uongo. Unasikia huko? Hii andiko haikusema frere tena aoe mwanamke mwingine. Linahusu mwanamke ambaye iko anataka akimbie mume wake, mwenye iko anataka aachane na mume wake, ndo anaambiliwa hapana, asifanye hivyo. Kama anaona anataka kuondoka, basi akule kwenye ataondoka mwanamke asiolewe tena, kwa sababu iko na nadhiri ya mume wake. Au kama anaona hataolewa tena, wakapatanishwe na mume wake, waishi pamoja tena. Lakini haiongelei mwanaume kuoa tena. Ni andiko ambayo inahusu tu mwanamke. Mwanamke ndo ana neno hapo tu kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 10. Sawa? Tangu mwanzo sheria ya kujuana kimwili kwa kuoa wanawake wengi. Sasa neno la Mungu linapatana na maumbile ya Mungu, liko katika mwendeleo. Sawa? Tunaenda 256 ambayo tulienda kuisoma siku za nyuma. Sheri hapa tu, nasindiria tena hapa bila woga, bila kushoto, bila kulia, bila kutetemeka, bila kuangalia sura ya mtu. Tunasoma Branham 256, ndoa na talaka. Angalia, yeye anaweza kumwacha Kristo, eh? Anaweza akaacha kanisa yoyote ile ambayo anataka, kama inakataa maisha ya neno.
Akuacha Wakatolika, bapora akubaacha, iko nabo leo. Ndona anasemaga hivi madhehebu yote Bamethodiste leo habana Mungu, kwa maneno ya kwa kuongea halisi, kwa kuongea zairi, Bamethodiste habana Mungu, bapako la pako, baefata habana Mungu, Bakatolika habana Mungu, Baislamu ndo usiseme, Baedaki, Betawala, Babolangi habana Mungu. Tunasikia vizuri? Walimkataa nani? Yesu. Na kwa sababu wako kwenye umoja wa makanisa kwa kuunda ule mnyama, wao ni watoto wa nani? Wa Shetani. Ni watoto wa nani? Wa Rumi. Ni watoto, ni mabinti wa nani? Wa Katolika. Si ni kweli? Je, Wamethodiste wanaamini ujumbe wa leo? Si ndio Yesu ujumbe wa leo? Angalia, yeye anaweza kumwacha Kristo, anaweza. Hii hapa ni ya kuoa mwanamke mwingine, mtu asikudanganye. Unasikia vizuri? Hii swala ambayo naenda soma hapa ni ya frere kuoa mwanamke mwingine, tofauti ya uasherati ya Mathayo sura ya 5. Nairudilia tena. Kristo anaweza kuacha kanisa yoyote, bibi harusi yeyote ambaye amejichanganya na ulimwengu, anaweza kumwacha, lakini bibi harusi hawezi kumwacha yeye. Yeye alifanya hivyo na akalithibitisha katika siku ambapo Luther hawakukuwa na neno. Hii kuhesabiwa haki kipindi ya Luther, kuhesabiwa haki ndio ilikuwa nguzo ya moto hii, kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Sawa? Je, tuko pamoja? Wesley akaja na utakaso. Wesley, Bamethodiste wenyewe kwa hawajui kama mjumbe wao alikuwa ni nani. Ndio unaniambia watu wako na Roho Mtakatifu. Hawajui hata mwenye alibatea neno ni nani. Hawajui. Na ishapita. Yeye alifanya hivyo na akalithibitisha katika siku ambapo Luther, Wesley, Pentecost, watatu huyu. Pentecost, California, William Seymour, Pentecost, eh? Kwenye barabara ya Azusa, William Joseph Seymour alikuwa mnoire huyu, mtu mweusi, California. Ndio ulisikia watu ambao walikuwa na wanaombea watu, hata uje na ugonjwa wa namna gani unapona. Urejeshaji wa nini? Wa karama za kiroho. Hapa hivi ishakuwa mu 1906. Si ndio Laodikia ilianza? Sawa. Laodikia ya sehemu ya kwanza, Pentecost. B ilikuwa sasa kuitwa kwa nani? Kwa bibi harusi. Branham anatokea sasa. Na ndio maana ujumbe ulikuwa kwa ajili ya hawa wa nani? Wa Pentecost. Lakini wakaukataa. Ndio ule mfano Yesu akaenda kwenye kona akaanza ita walemavu wa nani wenye wakustahili. Ndio si Mungu akatuosha akatufanya hivi na vile hadi leo hivi. Unasikia vizuri? Katika siku ambapo Luther, Wesley na Pentecoste walipokataa kuendelea kuwa sehemu yake, unasikia, walikataa kuendelea kuwa sehemu kwa kufanya mapenzi ya kiroho kusudi wapate mimba ya sehemu zaidi ya nini? Ya neno. Kiroho hiyo. Je, Kristo hakuwaacha? Sasa utaniambiaje hapa hii ilikuwa ni kiroho tu, hii ni kiroho, hii ni mfano tu wa Yesu. Kimwili nayo haikufanyika. Hii ni kiroho tu frere. Wengine wako nataka wachanganye hapa eti kuongeza ongeza.
Nukulia watu nabii anavyokwenda kusema. Si hatuhitaji kuelewa ya wapasteri. Tunasikia vizuri? Tunukuu yale ambayo Mungu alimaanisha kupitia mjumbe. Branham hapa anasema Kristo aliacha madhehebu kwa sababu alikataa kupata sehemu ya nini? Ya neno. Walikataa kuendelea kupata sehemu ya mapenzi ya kiroho. Walipokataa kuendelea kuwa sehemu yake kwa kufanya mapenzi ya kiroho kusudi wapate mimba ya sehemu zaidi ya neno. Unasikia huko? Branham anauliza, mnaelewa? Mnaelewa? Alikataa. Kanisa la Kiluteri lilikataa Kristo awe na tamaa zaidi kwake. Unasikia? Luther alikataa, na alipokataa kubeba mimba ya neno, Luther alikuwa na kuhesabiwa haki. Alipokataa utakaso, Mungu akamua. Wesley walipokuja na utakaso, kukaja urejeshaji wa nini? Wa karama. Wesley walipokataa, Mungu akawa. Wakati Branham anakuja, Mungu anawaambia hawa mfuate sasa neno la kweli. Jiwe la kifuniko limeshuka sasa. Hawa wakunena kwa lugha wakakatala, Mungu akawaacha. Sikia, Luther alikataa. Na hebu niseme hivi, sikia sasa, sikia vile Branham anasema, mtaniita mimi kitu waizuru. Hiki kia nitaenda sema hapo, mtaniita gisi mnavyotaka, sijali. Hivyo ndivyo ilivyo leo kwa kila moja yao, yanashindwa kulitwaa neno, yanamkataa Kristo. Madhehebu haya yote leo sasa, hapana jana. Ndivyo ilivyo leo, madhehebu yanakataa kubeba Kristo, mimba ya neno, neno la wakati. Wanakataa kumwamini ndugu Branham. Na kwa sababu wamemkataa mzee Branham, wamemkataa Kristo. Na hebu niseme hivi, mtaniita mimi kitu haizuru. Branham bado akingana anaelezea tu kiroho. Hivyo ndivyo ilivyo leo, hapana jana. Leo, ujumbe wa leo, hivi jinsi tunavyoishi hapa, hivyo ndivyo ilivyo leo kwa kila moja yao, kwa kila moja ya hayo madhehebu yanakataa ujumbe ambao ndugu Branham ameleta. Nataka niseme jambo hili, ndugu yeyote ambaye bado akingali kwenye madhehebu, iko kwa Pentecost, kwa madhehebu ambayo anayoyajua, kwa Waislamu, kwa Methodist, kwa Sabato, ba Témoins de Jéhovah, wakikataa Kristo, neno, ujumbe la wakati wa leo huu ambao nautangaza leo nikinukuu ndugu Branham, wanapoukataa wanamkataa nani? Yesu Kristo. Hiyo haina commentaire. Dieu se cache et se révèle dans la simplicité. Mungu anajificha na kujifunua kwa urahisi. Wewe utasema hapana, hadi yani kwenda mbinguni hadi tuamini Branham. Yeye ndo alipewa neno ya wakati wa leo kama hujui. Kipindi cha Nuhu aliyepewa neno la kujenga safina alikuwa ni umoja, alikuwa ni Nuhu, na wenye walikataa wote waliangamia. Mimi nashangaa unakuta kwenye misiba wa madhehebu wanahubiri hivi. Nuhu aliambia watu, njoo tujenge safina. Si ndio wanakuaga wanahubiri. Lakini kuwaambia sasa leo kuko Nuhu mwingine anawaambia mtoke kwa madhehebu. Banakubali. Na kule kwao kule kwa wanajua kwamba Branham ni nabii wa kweli, ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Wanajua. Si wanamsomaga ku theology. Tunasikia vizuri? Branham huyu. Banakuwaga wanamsoma ku theology. Jumbe zake za brochure za nabii wanakuwaga wanazisoma kule ku theology. Ndio nasikia unakuta mtu baba wahubiri, anasimama anaanza hubiri, ukisikia kama vile anataka kusema kanabii, wanachukua kwa nabii, wanatrishe. Sasa wewe ukiona pale anahubiri, wale sasa kwa sababu hawajui, wanaona kama vile yule anajua maandiko, kumbe anavitoa kwa nani? Siku moja tulikuwa Msetrwa, kulikuwa msiba mmoja.
Mhubiri mmoja anaenda nani kwa frame alikuwa ananishuhudia wakati alikuwa pale. Alikuwa bado kumazehebu. Akanishuhudia kwamba kuna mhubiri wao fulani kule wakati yuko kumazehebu alihubiri umoja juu ya milioni 1. Ensiremi. Eti kuko mtumishi wa Mungu ambaye alivuviwa na Mungu akahubiri kwamba eti hapa duniani kuna uwezekano kukawa mteule umoja juu ya milioni. Sasa frere mwenye alikuwa kule kumazehebu hajaamini, akaona ujumbe, akaona yule ni kweli kabisa. Sasa alipokuja kuamini ujumbe ndio akakuta ule ujumbe wa Ensiremi, akakumbuka yeah, bakwaka na trishe. Ndio tuliambiliwa kumazehebu Ensiremi hiyo mmoja juu ya milioni 1. Tunasikia vizuri bana msomaga ku teoloji. Hivyo ndivyo ilivyo leo kwa kila moja yao hayo madhehebu hayo yanashindwa kulitwaa neno, yanamkataa Kristo. Unasikia huko, yanamkataa nani?
Kristo.
Kwa wakati wale kiroho anamaliza na madhehebu anafanya nini? Anafunga. Huko shida hapo, lakini shida ni hapo, ndio kuko confusion ya watu hapo. 257. Na mwanamke yeyote ambaye anamkatalia mwanamume mtoto wake hana haki kuwa mke kwake. Hii ni kiroho?
Hapana.
Ajabu. Hapo utaexplique nini? Ni mfano wa nini? Eh? Ye Branham aishasema kiroho hapo. Ye hapa ni mfano wa nini? Eti ilikuwa ni mifano hivi na vile, haimaanishi kuongeza. Basi hapa anasema kuongeza. Branham hapa alisema kuongeza. Hapa kuko vya kuongeza. Alisema mwanaume aongeze hapa, aongeze mwanamke. Anasema na mwanamke yeyote ambaye anamkatalia mwanamume mtoto wake hana haki kuwa mke kwake. Yaani yule haiko mke wa hapo, kubwa explication. Hapo anamalizia amina. Amina maana yake nini? Ni kwa
Ndio hivyo.
Si ndio iko vile? Kwa sababu Branham anasema amen qu'il soit ainsi. Ndio maana ile iko vile. Sawa? Ndio Branham anamaanisha. Ukisikia anasema amina, yani ndivyo ili ndio kweli hiyo iko vile. Qu'il soit ainsi. Qu'il en soit ainsi. Ndio maana ya amina. We Branham hapa hajasema amina. Wewe utasema hapana. Wewe ndo wa kiroho wewe kuzidi Branham wewe mwenye anasema hivi. Na mwanamke yeyote ambaye anamkatalia mwanamume mtoto wake hana haki kuwa mke kwake. Amina. Branham anasema labda mnaweza mkawa mnashituka. Anauliza, mnakumbuka katika Biblia mfalme alipomwoa Esther? Anatoa andiko eh? Mnakumbuka? Je, mfalme Asuero alianguka vile alivyooa Esther mara ya pili? Huko maandiko inasema Asuero alianguka.
Hapana.
Ipo. Lakini saba Daudi wanaandika kama alianguka kuoa wanawake wengi na Sulemani haviandikwi. Kwa Asuero haikuandikwa kwamba eti ni dhambi kuoa mwanamke mwingine kwa sababu ya Malkia Vashti alikataa kumzalia mtoto. Tunasikia vizuri? Mnakumbuka katika Biblia mfalme alipomwoa Esther, kwa sababu malkia alikataa, alijipatia mwingine.
Mwingine.
Mfalme akaoa mwingine.
Mwingine.
Na wakati dot nabii anauliza kulitokea nini wakati yeye alipokataa kutoka pamoja na mfalme na kumtii? Sikia, kulitokea nini Vashti alipokataa kumzalia Asuero mtoto? Sawa, kulitokea nini?
Alimfukuza akaoa nani? Esther. Ilikuwa zambi? Branham kama ni zambi angeisema hapo. Sikia. Nabii anasema kulitukia nini wakati yeye alipokataa kutoka pamoja na mfalme na kumtii? Sikia. Ni jambo lile lile. Ni jambo lile lile kwa mwanamke ambaye anakataa kuwa mke kwa mumewe. Ni jambo lile lile.
Lile.
Pinga hii sasa wewe. Tuambie watu ukweli wa neno la Mungu. Tusifiche. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hatujaingia habari za Beni. Ndio maana nilikuuliza juzi hapa. Niambie bapastere betu benye tunabajua. Niambie umoja mwenye anaweza barikia frere ambaye iko divorce. Nani? Yupo? Wewe. Frere huko missionnaire, utafanya kazi ya uinjili ya uinjilisti. Njoo tukuwekee mikono. Na iko na mke wapi? Si ndio Bene alikuwa? Sawa? Ndio Bene alikuwa hivi, mtu asikudanganye. Branham akamwekea nini?
Mikono.
Pastor nani? Benye tunabajua mwenye atakuja kubarikia frere ambaye iko divorce. Polygame divorce. Nani? Atakwambia mimi siko tayari. Anakimbia neno, ni ngumu neno. Branham alibariki. Kwa nini hakusema kwamba frere Bene tangu leo hapana? Sikia. Ni jambo lile lile kwa mwanamke ambaye anakataa kuwa mke kwa mumewe. Anaingia tena kiroho. Ndivyo ilivyo kwa kanisa ambalo linakataa kuchukua mimba katika wakati ambao tunaishi saa. Wakati tunaishi saa
sasa.
Kwa hiyo ni jambo lile lile kwa mwanamke leo ambaye anayemkatalia kumzalia mwanaume wake mtoto, hafai kuwa mke wa yule mwanaume, ana haki ya kumfukuza na kuoa mwingine kama Asuero. Si biko wazi? Biko wazi. Tusipindishe maandiko. Si hatutaki makae ya mudemila ndio tufundishwe leo. Tunataka uhalisia wa neno la Mungu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Zamani sana waliingiza vya mingi vya madhehebu ya maibaki. Sisi tunataka neno sahihi safi lisilogoshiwa. Tunasikia vizuri? Ndivyo ilivyo kwa kanisa ambalo linakataa kuchukua mimba katika unaona nabii kisha anamalizia mkiroho. Dada ambaye anakataa kubeba mimba ya mume wake hafai. Frera na haki ya kuoa mwanamke mwingine. Twende pole pole. Sasa ulikubali kuolewa jua nini? Hauna akili. Haujue sababu ya kuolewa. Ndoke ikisababisha Asuero afukuze nani? Vashti. Alikataa kumtii mfalme Asuero. Unasikia vizuri?
Amen.
Ni jambo lile lile kwa mwanamke ambaye anakataa kuwa mke kwa mumewe. Pinga hiyo sasa we. Ndivyo ilivyo kwa kanisa ambalo linakataa kuchukua mimba katika wakati ambao tunaoishi sasa. Hapo tutasema hapana, ilikuwa ni kiroho. Twende pole pole. Ngoja niulize swali. Twende hapo. Sawa eh? Sikia hii aya hii 221 ndoa na talaka. Fuata huku. Unafuata? Niko na swali ambalo nitauliza hapo. Hakuna mhudumu anayeweza kuoa mjane. Ni kiroho kimwili?
Kimwili.
Kimwili eh? Ulijua hivyo? Unataka kusoma hilo? Vema, angalia katika Walawi, mambo ya Walawi 21:7 na Ezekieli 44 na 22. Na itakuonyesha kwamba ukuhani haukupaswa kuoa mwanamke ambaye ameguswa na mwanamume. Kiroho kimwili?
Kimwili.
Kimwili eh? Sawa eh? Sikia. Mfano huo ni wa bibi harusi bikira wa Yesu Kristo.
Mfano huo ni nini?
Na bibi harusi bikira na Yesu Kristo.
Kwa hiyo tuache huu mfano na tuingie kwa Yesu kwa ubikira wa kiroho. Si ni mfano? Eh?
Mm.
Ndio wanaenda kuingiza kule hata ile ya kuoa wanawake wengi kama hii ambayo tumetoka kusema hapa ya Asuero, eh? Ndio wanaingiza eti hapana, hiyo ilikuwa ni mfano tu, ni mfano ambao unawakilisha nani? Yesu. Tuseme hii sasa, si tunakataa ya kimwili, tunaingia ya kiroho, na si hii ya ukuhani tuiache.
Mm.
Mlawi ayoawe mbikira na asiowe mbikira haina shida, kwa sababu ilikuwa ni mfano wa nini? Wa ye.
Wa Yesu.
Si ndio Biblia inasema, si ndio Nabii ananukuu hapa, hakuna mhudumu anayeweza kuoa mjane. Ulijua hivyo? Unataka kusoma hilo, anatoa maandiko. Vema, angalia katika Walawi, mambo ya Walawi 21 sura ya aya ya 7 na Ezekieli 44:22, na itakuonyesha kwamba ukuhani haukupaswa kuoa mwanamke ambaye ameguswa na mwanamume. Ni kiroho, kimwili?
Kimwili.
Si kimwili hiyo, eh? Si ni mfano wa kimwili, eh?
Mm.
Kwa hiyo mahubiri hawapaswi kuoa. Sikia, Branham anasema mfano huu ni mfano, eh? Kwa hiyo tunaenda, inapaswa tuende sasa kukitu halisi, tuachane na mfano, eh? Kwa hiyo inayo ya kuhani kuoa bikira tuachane nayo kwa sababu ilikuwa inamaanisha Kristo, eh? Tukienda hivyo tunachanganyikiwa. Sikia, mfano huo ni wa bibi harusi bikira wa Yesu Kristo, kwa sababu waliushughulikia ule moto wa Mungu. Makuhani walifanya hivyo, wana wa Haruni. Hatuna wakati wa kusoma hayo yote, na kutoka ifikapo adhuhuri tungali tuna dakika 20. Unasikia huko?
Mm.
Kwa hiyo hawangeweza kuoa mwanamke ambaye ameguswa na mwanaume mwingine. Mungu asiyebadilika alisema hivyo, hawangeweza kuoa mwanamke mwingine na mwanamke aliyeguswa na mwanamume, ikionyesha kwa mfano hapa. Unasikia mfano, kama unataka kuliona kwamba kanisa la Mungu aliye hai ni neno safi la Mungu lisilogoshiwa. Anaingia mkimwili na kiroho. Kwa hiyo kiroho tuiache, eh?
Hapana.
Tunataka kiroho tu, hapana kimwili. Unasikia vizuri? Kuna jambo lingine ningesema hapa, nimeacha, nimelifunga. Tunaelewa?
Mm.
Wiki inayokuja tutagusia habari za ndugu Ben tena. Tunarudilia rudilia. Tunasikia vizuri?
Mm.
Tunarudilia rudilia. Ndivyo ilivyo kwa kanisa ambalo linakataa kuchukua mimba katika wakati ambao tunauishi sasa, kuwazaa watoto wa wakati huu. Sisi si Waluteri. Sisi tuko Waluteri?
Mm.
Tuko wa Branham, eh? Si nabii anabaita Waluteri hapo. Ni zambi?
Hapana.
Eh? Sisi sio wa Wesley. Branham hakuwaita wa Wesley, si wenye walifuata nani? Wesley. Baluteri wenye walifuata nani? Luther. Na sisi ni wa nani? Ba Branham ambao wanafuata nani?
Drama.
Ni kosa?
Mm.
Nous ne sommes pas des branhamistes. Nous ne sommes pas des branhamistes. Ona ule mjinga. Hajui neno. Nous sommes des chrétiens. Nous sommes des chrétiens. Nous ne sommes pas des branhamistes. Hao Balutérien ni banani? Qui sont les luthériens? Les Wesleyens. Les Nazaréens de la sainteté. Les pèlerins de la sainteté. Sisi sio wa Wesley, sisi sio wa Luteri. Okay. Bwana abariki hao machache. Tutagusa vizuri vizuri.
Mtu asitudanganye hapa, na ndio maana sisi tunasoma yenye Branham anasema full stop, hakuna kuongeza, hakuna kupunguza. Branham kama alisema hivyo, tunaenda hivyo hivyo. Branham hakusema ile ni ya kiroho tu na kimwili. Kanisa ambayo inakataa neno la wakati wa leo, Mungu haijui. Na mwanamke vile vile haiko mke wa frere. Tunasikia vizuri hiyo kwa tunasulinye pale en general kaje tunasulinye kwanza ni tunatiki.
Amen.
Branham aliitikia amina, alisemea ami Hakusema ni mfano yeye Asuero alikuwa anamaanisha hivi, Esther alikuwa anasema hivi, hajasema hivi. Hiyo ni kimwili ya 100 kwa 100. Tutaona Bene, tutaona habari za Bene. Tusimame. Tunatembea na Kreo na Goma. Dogo, stop.